Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Dar es Salaam oye! CCM oye! Ndugu wananchi wa Dar es Salaam na Kawe, leo ni siku ya Mwalimu Nyerere na dakika zangu tatu nazitumia kujenga hoja kuhusu Mheshimiwa Rais katika eneo hilo. Mwaka 1995 Mwalimu Nyerere aliandika kitabu. Katika kitabu hicho ambacho kinaitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, ukurasa wa 14 mpaka 17 alieleza sifa za kiongozi mkuu wa nchi. Alitaja nyingi, lakini mniruhusu niseme tatu. Moja, alisema kiongozi mkuu wa nchi lazima awe na upendo na uzalendo mkubwa kwa nchi yake na watu wake. Rais Magufuli ana upendo, ni mzalendo, anapenda watu wake. Magufuli oye! Sifa ya pili akasema kiongozi mkuu wa nchi lazima awe na msimamo thabiti katika mambo ya msingi ya nchi. Rais Magufuli ameonyesha msimamo dhahiri thabiti katika mambo ya msingi ya nchi. Magufuli oye! Na mwisho akasema kiongozi mkuu wa nchi lazima awe na uwezo wa kufanya maamuzi magumu hata pale ambapo maamuzi hayo yanaweza yakaudhi marafiki zake. Katika miaka 5 Rais Magufuli amethibitisha hilo. Lakini la mwisho ni hilo ambalo tumelisema mara zote kuhusu corona. Juzi tarehe 4 mwezi wa 10, maprofesa 38 kutoka vyuo vikuu 38 duniani wakiongozwa na chuo kikuu cha Harvard, Oxford na Stanford wametoa tamko kuhusu corona na wamesema mambo makubwa matatu. Moja ni kwamba uamuzi wa kufungia watu ndani kama njia ya kudhibiti corona ulikuwa ni uamuzi wa ovyo. La pili, wakasema uamuzi huo utakuwa na athari kubwa na za muda mrefu za kiafya, kisaikolojia na kijamii. Wakatoa wito, jambo la tatu, kwamba nchi zote duniani ziondoe kufungiwa kwa watu mara moja, ili watu baa zifunguliwe, mashule yafunguliwe, kila kitu kiwe wazi. Ndugu wananchi, dunia, wanasayansi hawa wameona jambo hili miezi 5 baada ya Rais Magufuli kuliona na kufanya maamuzi sahihi. Rais Magufuli hakuhitaji wanasayansi 38. Mungu alimuongoza akafanya maamuzi sahihi. Kwa sababu hizo ninamwombea kura nyingi sana katika nafasi ya urais. Mnichague na mimi kwa wale wananchi wenzangu wa Ubungo na madiwani wote wa CCM. CCM oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naomba sasa kumkaribisha sauti mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo la Kibamba, Comrade Mtemvu, karibu kwenye mic, dakika 3.
CCM oye! Dar es Salaam oye! Magufuli oye! Ndugu viongozi, ndugu wananchi, niliyesimama hapa naitwa Issa Jumanne Mtemvu, ndiye mgombea ubunge jimbo la Kibamba. Kibamba oye! Nimefarijika sana kusimama hapa na niseme machache kwenu, ikiwa mengi yaliyofanywa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli katika serikali yake ya awamu ya 5, lakini natambua yapo mengine mengi ambayo ameshatuambia tukiwa kule Temeke. Jana ametueleza sana atakayoyafanya kule Ubungo, lakini na leo niwaambie kwa kuwakumbusha mambo mawili. Jambo la kwanza, tunayo ahadi tayari ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Tandazia lami katika eneo letu lile lote la mtandao wa urefu wa barabara ya kilomita 419. Tulimweleza tunazo kilomita 5 tu. Nyie ni mashahidi, ametuahidi tutaziona lami ndani katika barabara zetu za ndani. Lakini ahadi kubwa ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais, hata jana wakati unaenda kupokea zile dividend au gawio zaidi ya bilioni 100, ukasema pia utatoa kidogo kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Ubungo. Wa Ubungo oye! Lakini ndugu zangu, pamoja na hayo, labda niseme moja katika swala zima la uchumi wa wananchi wetu wa wilaya ya Ubungo, hususan jimbo la Kibamba. Tunatambua Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametuletea ule mradi mkubwa wa kimkakati pale Mbezi Luis, mradi ambao unatumia takriban bilioni 70.1, stendi kubwa kabisa Afrika. Na nyie ni mashahidi, wale mama zangu wote wa mamalishe, boda boda, wale wengine wafanyabiashara usafirishaji kwa maana ya teksi na kadhalika, wote kwa asilimia kubwa mtapata nafasi katika stendi yetu kubwa. Magufuli oye! Lakini ndugu zangu, nitambue pia kwa heshima kubwa sana, Mheshimiwa Magufuli ametusaidia sana wafanyabiashara katika mpango mzuri wa kutupatia vitambulisho vya wajasiriamali. Sisi jimbo la Kibamba tumefaidika sana. Lakini mwisho kabisa ni huu mradi wa barabara wa upanuzi umetusaidia sana kupunguza foleni. Lakini wapo wafanyabiashara wa pembezoni wana matarajio makubwa. Mheshimiwa Rais ataona jinsi gani waweze kusaidika, kwa sababu wamedhurika wengi kutokea Kimara mpaka Kiluvya madukani. Na mimi niwahakikishie, mtupe kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais, mnipe kura mimi nyingi, Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wenu mkombozi. Lakini mkinipa madiwani 6 wote wa jimbo la Kibamba, wale wafanyabiashara wa pembeni wa barabara wote tunaenda kuwapa majibu mapema. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wananchi oye! Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Naomba sasa nimkaribishe mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Segerea, DJ niletee Comrade Bona Kamoli kwenye mic.
CCM oye! Dar es Salaam safi! Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wenzangu wa jimbo la Segerea, leo Mheshimiwa Rais anahitimisha kampeni zake za mkoa wa Dar es Salaam. Ameshapita katika majimbo yetu, ametuahidi ni jinsi gani atakavyotufanyia kazi kama tutampa kura siku ya tarehe 28. Wananchi wenzangu wa jimbo la Segerea, tuna matatizo mengi tunayajua, lakini siku ya tarehe 28 inabidi tuamue maamuzi ya maisha yetu ya miaka 5. Niwaombe sana, kutokana na Mheshimiwa Rais alivyofanya kazi zake, tumeziona kwa macho katika mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya katika jimbo la Segerea, hususani kwa 10% aliyotoa kwa wananchi wetu. Tumetoa zaidi ya bilioni 3 milioni 800 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini amefanya mambo makubwa ya kimaendeleo katika jimbo la Segerea, lakini amefanya mambo makubwa ya kimaendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa kumwombea kura Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 28 mkoa wa Dar es Salaam, tumpe kura za kishindo, lakini pia kujiombea mimi mwenyewe Bona Ladislaus Kamoli ili mnipe kura niweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika jimbo la Segerea.
Usisahau kusubscribe, kulike na